Je, ulisikiliza JamboKenya?
Nyumbani.
Mheshimiwa, unazungumzia vita dhidi ya ufisadi na kuna wale ambao umesema kwamba katika hotuba ya rais Wakenya wanangoja kusikia kuhusiana na mwelekeo wa vita dhidi ya ufisadi, lakini kuna wale wanasema waona, wakati rais alizungumza akasema awe ndugu yangu, awe mwandani wangu wa karibu wa kisiasa, awe nani, watu wakasema sisi hatutaki utuambie, tunataka tuone vitendo.
Kabisa.
Lakini wewe unasema kwamba japo tunaona kwamba rais ataingia kwa hii kabati, aingie kwa ile kabati, afanye nini, lakini Wakenya wanangoja, wanasema vita dhidi ya ufisadi vitaongozwa na rais.
Vimeongozwa na yeye kwa sababu yeye peke yake ndiye aliona kweli nchi hii nisipoisimamia nikapigane na hii ufisadi, nikiogopa Kenya imeenda. Kwa sababu unapoongezea ufisadi huongelei mtu mmoja, la hasha.
Sasa
Serikali ya Jubilee inafaa ikubali ya kwamba kweli huu ufisadi umetupata sisi katika serikali yetu, na ni vipi tutaichanga hii changamoto, ni vipi tutakaa chini pamoja tuhakikishe tumeonyesha Wakenya tunajaribu kupigana na ufisadi, na si kupigana tu nayo, tunajaribu kuhakikisha pesa ya umma imerudi. Maana mimi hata jana nilipoona watu wanasema oh, breaking news, gavana wa Samburu ati ameshikwa. Kushikwa nini? Lakini ule jaji Mungu amweke huyo jaji sasa ndio anaelewa.
Ha?
Milioni 100.
Ah, ndio hiyo, huyo ndio anaelewa sasa mahali Wakenya wamefika na uchungu, huyo tu ndio alielewa. Lakini anapoelewa, kumbuka sisi tunapotafuta hizi kazi tuko na kitu kinaitwa declaration form. So una sign. Unapo sign unasema mimi niko na shamba hapa Kajiado eka 20, naandikisha. Niko na shamba Kakamega fulani, niko na pesa maybe milioni 1 ama 100,000 kwa akaunti yangu hiyo. Niko na, unakuja unasema rasilimali zako zote, si hivyo? Una sign, si wewe ndio umedeclare. Tena aliposimama mara ya pili, si hiyo ilikuwa 2013 akianza kuwa governor? Aha, si ulisign? Ulisema mimi ni kijana youth, maana yeye ni youth. Niko hivi hivi hivi. Baada ya miaka 4 si utakuja kusaini tena, maana umetaka kuwa gavana tena. Mtu wa EACC alipokuwa anachukua hii fomu hakumuuliza swali, maana hapo ndio sisi tunaharibia maneno. Si ungemuuliza umwambie, ai, ndugu yangu, miaka 4 ulikuwa hivi, umetia bidii sana bwana, hii dabra kadabra umetufanyia.
Umetia bidii sana.
Umeomba sana.
Ai bwana, Mwenyezi Mungu amekuonekania bwana, basi tuelezee hii dabra kadabra.
Mwenyezi Mungu amekuonekania sana sana. Mm.
Ehe, ukafikisha hizi kwa miaka 4.
Mhm.
Ha, basi wewe uko na kazi nzuri bwana, basi tuelezee siri ilikuwa nini?
Unarudi. Mhm.
Kama huna siri, hapo hapo ndio umpatii kuwa gavana, hapo hapo ndio unamwambia wewe sikupeleki kotini
Mm. Mheshimiwa, unamaanisha kwamba kuna watu ambao labda wanachelewesha haya maswala, yanafaa kuanzia pale mbele, asifike huko yalikofika.
kabisa. Hapana, hata ungempeleka, wampeleka kufanya nini?
Mm.
Hakuna. Baada ya miaka 14 days, pengine itaenda court of appeal, 14 days atatoka. Alafu wewe ambia tu huyu tusikizane hapa. In fact EACC ndio tusiwapige pia sana, maana wanafanya kazi nzuri. Ile tunafaa kuwapatia ni nguvu ya kukubaliana na wakubaliana ya kwamba na koti wakubalie kwamba kuna wengine mnaweza elewana kwa meza.
Naam.
Baba, na hizi pesa hakika si zako, fanya hivi, si tuko tunakubali percentage fulani ni yako, hii ingine kubali irudi kwa hii kiti.
Mhm.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya JamboKenya.